Kwanza imenikuta nikiwa na hali nzuri ya kutaka kuzungumza, lakini pia nimekuja na jambo la kuzungumza, kwa sababu mara nyingi huwa na unapotaka tuzungumze alafu sina jambo la kuzungumza huwa napataga shida kidogo, lakini leo imenikuta na jambo la kuzungumza. Kwanza umuhimu wake, lakini pili mazingira ya Tausi unapoweza kumkuta, lakini pia namna ambavyo alivyokuwa mpole, lakini alivyokuwa kivutio, lakini rangi na mpangilio wake, jinsi alivyopangwa akapangika na Muumba, lakini pia namna ambavyo anachanua mbawa zake kutengeneza lile ua. Lakini watu hawajawahi kufikiria kama Tausi ni mkali. Unajua watu wanadhani Tausi sio mkali, lakini Tausi naye ana namna ya kujihami kama utamuataka.
Hivi Tausi anaweza kumshambulia mtu?
Unaona wewe pia hujui. Tausi anaweza asikushambulie wewe kwa maana ya kukudhuru, yani kwa maana ya kutaka, lakini kama utataka kumdhuru Tausi anaweza akawa ndio ndege hatari kuliko ndege hatari ambao umewahi kuwaona, kuliko hata wanyama au sumu ya swira.
Lugha unazozungumza mara nyingi mjomba ni kama tukija kwenye yoyo hivi huwa zinatuacha.
Unataka tuzungumze kwa mfumo wa yoyo, sio? Sawa. Unajua nini mjomba? Unajua Tausi unataka hizi siwezi hizo mjomba.
Hapana, yani ile ngoma, yani ukisikiliza ile ngoma unasema da, mimi naipenda lakini sielewi.
Mjomba, vipo vingi tunapenda na hatuvielewi, lakini tunaendelea kuvipenda mjomba. Kwa hiyo usishtuke kwenye kupenda kitu ambacho kinakupa shida kuelewa. Ndio utaratibu wangu ni kwamba
Unatuacha tusielewe.
ni lazima usikilize zaidi ya mara moja. Ukisikiliza mara moja, mara mbili, mara tatu, lazima utaelewa, kwa sababu ni Kiswahili, ni lugha rahisi, ni lugha ambayo mtu yote anaweza akaelewa. Nimeweka ladha tu humo ndani na mashabiki wangu mjomba, mimi ukiangalia toka nimeanza kufanya huu mziki hawajawahi kubadilika. Wafuasi wangu hawajawahi kubadilika. Sorry.
Yeah.
Wanapenda toka salamu zangu mjomba, nikipata nauli, Adela, chocheni kuni, asanteni kwa kuja, Sizonje, wananielewa na wanapenda na hawajawahi kubadilika.
Kwa nini Mbosso kwenye chorus na si mtu mwingine yeyote?
Ni Mbosso kwa sababu anajua, ana uwezo na maandishi hayo au mashairi hayo yalikuwa yanamhitaji Mbosso. Na hata wakati nilikuwa naandika bado melody zake, taswira yake, sura yake ilikuwa ndio inazunguka kwangu. Kwa hiyo alipokubali kwa heshima ya kusema, hofu yake mwanzo alikuwa anasema, mjomba, sina hakika kama naweza kutenda haki kwenye kazi yako. Nikamwambia tena unaweza kutenda haki kwa asilimia 101. Kwa hiyo mimi kwangu Mbosso naona ametenda haki, na nafikiri hata Mocco kama producer ametenda haki pia.
Yeah. Mimi na swali langu, wakati unaiandika hii kichwani ulikuwa unafikiria nini?
Nilikuwa nafikiria hicho nilichokiandika kwa wakati huo, na sikuwa na uhakika sana kama watu watanielewa au watu watakuja kuipenda au italeta tafsiri ile ambayo mimi nataka niipate watu wanao. Lakini ni mapema sana kujibu hilo swali kwa sababu sijapata mrejesho kwa wale ambao umewachezea hiyo ngoma kwenye kipindi pendwa kabisa na cha Milazo, jukwaa kubwa kabisa la wapenda mziki.
Chamilazo.
Kwa hiyo bado mimi nataka kusikiliza wao zaidi kuliko ni mimi kuongea kuhusiana na kazi ambayo nimeifanya.
Na imekuchukua muda gani kuiandika hii ngoma?
Kuiandika inaweza kawa imechukua muda mrefu kidogo, lakini kuwa tayari nafikiri kama mwaka mmoja na nusu kabla ya kufanya maamuzi ya kuitoa leo. Kwa hiyo tumeifanya na Mbosso kama mwaka mmoja na nusu nyuma. Kwa hiyo tukawa tunafikiria, tunaiangalia kama ina ladha, kama itapenya, vitu vingi. Tulikuwa tumefanya vikao vingi sana kati yangu mimi na ile taasisi ya kina Mbosso.
Umeirudisha mara ngapi studio?
Studio imerudi kama mara nne. Mara nne. Hiyo ni chorus ya nne.
Chorus ya 4.
Zimefanywa chorus kama tatu, tukarekebisha, tukarudi, tukabadilisha, tukafanyaje. Hata mimi nimebadilisha verse zaidi ya hizo mara nne. Tumefanya. Ni kati ya moja ya kazi ngumu sana ambayo nimewahi kuifanya, imenisumbua. Ndio maana hata utokaji wake umetoka kama kushtukiza hivi, kwa sababu ni moja ya kazi ambayo mimi imenitesa sana katika uandishi wake.
Na kwa nini unasema imekutesa? Huenda kuna kitu ambacho nafikiri umekiona kilikuwa hakiko sawa ikabidi uweke sawa sawa.
Hapana, ufinyangaji, mimi napenda sana kufinyanga maneno. Mimi stare yangu na raha yangu ni kufinyanga maneno, kwa sababu hiyo ni dozi tunapeleka kwa ajili ya kwenda kutibu watu. Kwa hiyo mimi sipendagi kutibu kupeleka dozi nyepesi nyepesi, kwa sababu kipindi ambacho mimi huwa nasubiri kati ya ngoma moja na nyingine ni mwaka. Sasa hapo unaona nimeweka miaka 4 kabla sijatoa ngoma nyingine, na hiyo nimekwambia nimeandika karibu miaka 2 iliyopita. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa miaka 4 sijatoa hiyo ngoma, na kila nikitaka kuitoa naona kama ufinyangaji wake sijaridhika nao, lakini mpaka tumesema sasa iko tayari kwenda na tayari iende ikatibu kwa wale wagonjwa wavivu wa kufikiri, waende wakafikiri. Imetoka leo kidogo naona nimepumua, nimetoa mzigo mzito sana kati ya mzigo mzito ambao nilikuwa nao kwenye kichwa changu.
Utokaji wako wa ngoma umekuja wakati ambapo kuna kivuli na hapa ndani nilikuwa nakwambia amapiano. Uwepo wa mapiano umezagaa sana na wasanii naona kama wanafanya ngoma zao, lakini anakaa siku mbili ana ngoma yake ya kawaida ambayo ina muziki wa test ya kibongo. Unaona hapa studio amekuletea ngoma ya mapiano. Sasa ngoma yako imetoka kipindi ambacho saizi kuna tendency na trending za mapiano. Kwa nini umeichagua hii na isiwe na test ya mapiano?
Huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Kazi ya kisu ni hizi mbili. Kwanza katika maabara kama chombo cha operation na kumtibu mgonjwa, lakini nje ni kama silaha, kinaweza kikapoteza maisha ya watu. Kwa hiyo kutaka kuwaonyesha watu kwamba tuna cha kwetu na kinaweza kufanya ushindani ni kutaka kuwaambia malejedali kwamba bado tuna nafasi ya kupromote vitu vyetu na vikafanya vizuri. Kwa hiyo hii ngoma ikifanya vizuri ndani ya amapiano ambayo imechukua kasi kubwa sana, ni kuwakumbusha kwamba bado tuna nafasi nzuri sana ya kupromote vitu vyetu vya ndani. Na ndio maana sikutaka kusubiri AMAPIANO ipoe, nimeipandishia hapo hapo kwenye AMAPIANO iende ikakompiti na watu wa AMAPIANO,
Kwa nini unaona kama hata wasanii wengine walianza kuingia kwenye singeli, lakini naona wamebadilisha upepo umeelekea kwenye mapiano?
kwa sababu AMAPIANO ni mkakati wa nchi. AMAPIANO sio mkakati wa wasanii, mkakati wa nchi kama ajenda ya nchi. Tunapotaka kutangaza nchi yetu, tutangaze nchi yetu kwa namna yoyote. Kwa hiyo hizo assignment wanapewa watu mbalimbali, wanapewa artist, wanapewa wanasiasa, wanapewa watu mbalimbali, kila mtu ana jukumu. Kwa mfano sasa hivi tuna Mheshimiwa Rais ana jukumu la kutangaza vivutio vya utalii. Kwa hiyo ilitakiwa iwe ajenda kwenye kila taasisi, kwa sababu huo ndio mwelekeo wa nchi. Rais amesema tunakwenda kutangaza vivutio vya utalii. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na focus ya kutangaza vivutio vya utalii alafu wewe ukaanza kushughulika na kitu kingine. Nchi haiwezi kuwa na ajenda mbili za kikubwa za kitaifa. Ajenda ya nchi sasa hivi tunasukuma utalii. Kwa hiyo watu wote tunataka tuelekeze huko kusukuma utalii. Sasa ajenda ya South Africa ilikuwa kupromote nchi yao na kusema watu waizungumzie South Africa. Kwa hiyo kazi hiyo kapewa artist, wakatengeneza AMAPIANO, ndio hiyo tunahangaika nayo sisi huko.
Wewe umefanyaje? Nilimsikia David anazungumza, anasema yeye alivyosafiri, alivyoenda nje za nchi za nje, waliingia club wakawa wanajaribu kulazimisha watu kule wapige ngoma za Kinigeria. Wewe umetembea, wewe umejaribu kufanyaje au umeona nini ambacho unafikiri kinaweza kutusaidia sisi kusukuma mziki wetu, au pia hatuna kitu cha kusukuma nje?
Mjomba, hatuna kitu cha kusukuma nje, kwa sababu unaweza kwenda ukatoka sasa hivi ukaenda Kenya au ukaenda Senegal au ukaenda Nigeria ukaenda kusukuma AMAPIANO kama mziki wa kutokea Tanzania, inawezekana.
Singeli haiwezekani.
Singeli inawezekana, tunaweza kusukuma singeli.
Sijakusikia wewe ukitupa ngoma hata ni test ya singeli bwana.
Sasa mjomba, mimi nakwambia nafanya kazi, mimi sifanyi kazi kwa kusukumwa. Mimi nafanya kazi kwa passion. Kwa sababu kama maandishi yataelekea kwenye singeli, nitafanya singeli. Sifanyi mziki mimi kwa ajili ya burudani. Mimi nafanya mziki kama tiba.
Kwa unafikiri mjomba, katika miziki yote tulionayo singeli tunaweza tukaipeleka au nisichague mimi?
Mjomba, singeli inaweza ikaenda na ikafika kabisa.
Kwa hiyo tuchague singeli, tuache zingine zote.
Hatuwezi kuacha zingine mjomba. Kama kuna zingine ambazo unaona zina identity ya nchi, tunaweza tukasukuma. Lakini
Unahisi ni mziki gani tunaweza tukasukuma?
mjomba, tuna makabila 120. Tuna lugha 164, kila lugha ina melody zake. Mjomba, tunaweza tukachagua. Mimi sio engineer. Mjomba, mimi sio producer. Mimi ni mwandishi wa maandishi. Wanaotengeneza mziki ni maproducer. Hiyo kazi waulize maproducer ukiwaita kwenye kipindi.
Haya, Tausi imetoka wakati kama huu. Je, inafanana na yale tunayoyaona au tunayoyasikia? Lakini hiki ni kipindi cha muziki.
Kufanana au kutokufanana, ibakie kwamba hiki ni kipindi cha muziki. Hiki ni kipindi cha muziki.
Mjomba unaimba wimbo ambao tunausikia na kuuona au umeamua kutuleta kwenye Tausi?
Nimewaleta kwenye Tausi mjomba.
Lakini ni kwa sababu ya tunayasikia ama tuna
Hapana mjomba, hapana, hapana. Nimekwambia wimbo umetoka mwaka mmoja na nusu, umeandikwa mwaka mmoja na nusu. Sasa haya yametokea, sasa imetokea na wiki tu.
Kwa hiyo umefuta hizi comment ambazo naziona Instagram na YouTube kwenye ngoma pale chini naona kuna comment nyingi.
Nimefuta hizo, nimefuta hizo. Nimefuta, nimefuta.
Edo, niko hiyo kazi nzuri ila mbona kama umetunga wiki hii kuhusu Tausi wetu wa Tanzania? Naomba jibu fupi la sekunde.
Sio kweli.
Mjomba Mrisho, eh? Big up, umetisha sana, siamini yani. God bless you whoever you are by K Bizo Kwetonge. Haya. Bana, naitwa Obachi kutoka Handeni. Mjomba Tausi bado hajaingia? Hii swali nadhani unaweza kujibu vizuri. Unaelewa kinachoulizwa. Eh? Hili swali nalipa jibu la dakika moja.
Sijamuelewa swali lake.
Naitwa Obachi kutoka Handeni. Mjomba Tausi bado haijaingia?
Haijaingia wapi sasa?
Nadhani wewe unaelewa, ila mjomba ndio tatizo lako yani.
Wapi sasa haijaingia wapi?
Yaani wewe ndio tatizo. Bana mjomba umetisha. Mjomba, umeanza mwaka vizuri, hongera.
Naam mjomba.
Lakini pia swali langu la mwisho kwako kabla hujaondoka. Kuna EP ama kuna chochote kinakuja kwa sababu ya ngoma hii? Kwa sababu watu wana kiu, wanataka kusikiliza sometime ngoma 3 4 kutoka kwako, album digital saizi inatupa nafasi.
Tuanze na hiyo.
Tuanze na hii. Kwa hiyo hakuna ahadi yoyote ya EP ama album.
Hapana, hakuna ahadi.
Hakuna album. Mimi natia mpunga, album inaweza kuja.
Hakuna ahadi.
Bana mjomba, neno la si neno la mwisho, neno la kumaliza hii kazi ya Tausi, kwa sababu sisi ni wawakilishi na wananchi wanataka kuisikiliza Tausi vizuri tena. Kwa sababu sometimes unakuta tumewashtukiza, haijakaa vizuri, imeisha. Tunairudia tena. Kali 9 ya kwanza leo hii ndio imekamata usukani. Haya, niambie mjomba, neno lako wakati tunaondoka.
Asiyeona anapotumia tochi usiku sio kwa ajili yake. Anawamulikia wanaoona ili wasiweze kumkanyaga. Watu wasikilize Tausi.
Kwa hiyo Tausi ni mpole, ila akitanua mbawa.
Mzee wa Mikito Nunu.